Hey, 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 hey.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni tena katika kipindi chetu kizuri cha Nafahatu Ramadhania kwa maana ya mazuri ya ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Ni mengi mno, lakini tutakuwa na kwenda kidogo kidogo yale ambayo tutakuwa tumekadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwafikishia, basi tutakuwa ni wenye kufikishiana. Baada ya kujua ya kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa khairi nyingi, kwa hiyo kila mmoja anatakiwa afanye juhudi ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujitengeneza nje na ndani, kwa sababu akida na mafundisho yetu ya Uislamu yanazingatia mwili na roho, na hata si mwili mpaka na nguo na usafi wa nje, kama anavyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani, wa thiyabaka fatahhir, kwa maana mpaka na nguo zako zisafishe, ili unapoingia katika ibada ya Allah, nguo zako, mwili wako na roho yako, kwa maana usafi wa kimaanawi, kwa maana umejisafisha mpaka katika ndani ya mwili wako, kwa maana akida yako, unaamini nini katika Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaamini vipi kuhusiana na malaika wa Allah, unaamini nini kuhusiana na vitabu vya Allah, unaamini nini kuhusiana na siku ya mwisho, na unaamini nini katika kadari ya Allah Tabaraka wa Taala, katika nguzo sita zile za imani. Kwa hiyo usafi huu unatakikana mara zote. Muumini anatakiwa awe msafi kwa hali zote, kama tulivyosema, mavazi yake, mwili wake na roho yake. Anatakikana awe Muislamu ni mwenye kujitambua na mwenye kujiweka katika mazingira ambayo ni ya kumpendezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala mara zote. Kwa hiyo usafi huu ni kila kitu. Kwa hiyo unapokuwa msafi wa kila kitu, manake kama hivyo tutangulia kusema, inakuwa wewe mwili wako ni msafi, umekoga vizuri, umejipaka mafuta mazuri, umependeza, basi ukavaa na nguo nzuri juu yake, basi ndio unapendeza. Lakini nguo zikiwa chafu, mwili wako ni msafi, haupendezi. Na vile vile nguo zako zikiwa ni safi na mwili wako ni mchafu, haupendezi katika hali zote. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu ajitakase na ajiweke vizuri katika wakati wote. Kwa hiyo hii ibada ya somo kama tulivyotangulia kusema ni ibada ya lazima kwa kila Muislamu. Kwa hiyo anapokuwa Muislamu ameingia katika ibada hii, jambo zuri au minafaha katika jambo zuri min nafahati Ramadhania alqiyamu bilayali Ramadhania, kwa maana kusimama kwa ajili ya kufanya ibada katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Qala sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama Ramadhan, atakayesimama mwezi wa Ramadhani, imanan wa ihtisaban, kwa imani wa ihtisaban, kwa maana imani ya kuwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wake na malaika wake, na kumwamini hasa kwa maana ya mtume wake ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ihtisaban, kwa maana kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma takaddama min dhambi, kwa maana atakuwa ni mwenye kusamehewa katika madhambi yake yaliyotangulia. Na hii kusimama katika mwezi wa Ramadhani ni kule kufanya ibada za usiku na za mchana hali kadhalika, ambazo za mchana mara nyingi ni zile za faradhi, ambazo hizi zinatakiwa siku zote. Kwa hiyo inapokuwa ndani ya Ramadhani, mtu kwanza asiache ibada za faradhi ambazo ni swala zote, maana kuna watu wengine wanafunga lakini hawaswali. Kwa hakika hawa wameingia katika shuba, na baadhi ya kauli za ulama wanasema watu hata saumu yenyewe haijuzu, hala haifai, haikubaliki, kwa sababu swala ni katika kitu kinachomweka muumini katika kuweza kukubaliwa ibada zake nyingine zote. Ikiwa mtu haswali, anatoa zaka, ibada yake haikubaliki. Zaka yake anakuwa tu amegawa sadaka, lakini haikubaliki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametoa zaka. Kwa hiyo ibada yoyote ili iweze kukubalika ni lazima iwe imefungamanishwa na ibada ya swala, kama ambavyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu alayhi abdu yawm alqiyama as-salah, kama kitu cha mwanzo kabisa atakachohesabiwa mja siku ya kiyama as-sala, ni swala. Fa idha saluhat, swala ikiwa ni nzuri, Saluhat sairu amali, mambo yake mengine yote yanakuwa ni mazuri. Wa in fasadat, na swala ikiwa haipo au ameiswali hovyo hovyo imeharibika, fasadat sairu amali, basi na matendo yake mengine yote yanaporomoka. Kwa hiyo nini faida ya kufunga bila kusimama kuswali? Kwa hiyo tunaposema qiyamu katika Ramadhani tunakusudia kuanzia ibada hizi za faradhi, suna zake wakati wa mchana, na kikubwa kabisa kilichokusudiwa, na kwa sababu hadithi hii imo katika mwezi wa Ramadhani, ni qiyamu tarawih, ni kusimama kwa ajili ya kuswali swala ya tarawih. Pamoja na kwamba ni sunna, lakini watu wengine wanadharau wanapoambiwa pengine hiki kitu ni sunna, wakadhani pengine ni kitu kidogo. Kwa hiyo unaweza ukafanya ukaacha. Ni sahihi, kuna kauli za ulama katika kujaribu kupambanua baina ya jambo la lazima na jambo la sunna. Wameleta kauli hiyo kwamba kitendo cha sunna ni kile kitendo ambacho mtu akikifanya analipwa malipo, lakini akiacha hapati madhambi. Kwa hiyo hii ni namna, ni sunna. Lakini hii kama wanaoeleza wanachuoni wamejaribu kueleza hizi katika kupambanua, lakini Mtume sasa kwa nini asisitize na akaweka malipo ya mtu ambaye anafanya mambo ya sunna yako namna gani? Kama ilivyo kwa mfano katika swala ya alfajiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atakayeswali rakaa mbili za sunna kabla ya kuswali swala ya alfajiri, basi mtu huyo ana malipo sawasawa ya dunia na vilivyomo. Kwa maana dunia na vilivyomo, yani kwa rakaa mbili tu, basi itakuwaje katika ile swala ya faradhi, malipo yake ni kiasi gani? Kwa hiyo utaona ni jambo la faradhi lina malipo makubwa sana, lakini sunna ni hivyo. Sasa utadharau vipi na kusema hii si sunna tu? Kwa hiyo ukaacha rakaa mbili za kabla ya alfajiri, hakika unakuwa umepoteza. Yani hebu fikiri kila siku ukiwa unaswali alafu malipo yako ni dunia na vilivyomo, yani dhahabu, miti iliyoko, kama ni wanyama, kama ni samaki, kama ni ndege. Watu ambao wanamiliki katika hii dunia wanajimiliki katika kisehemu kidogo tu, lakini unaambiwa ni tajiri wa dunia. Huyu ni tajiri wa dunia, lakini anamiliki sehemu ndogo tu katika mali. Lakini jasa wewe unapewa hizo ulizokuwa nazo na dunia yote kwa ujumla, ambayo ni malipo ya mwenye kuswali rakaa mbili kabla ya alfajiri. Kwa hiyo utaona kiamu cha ndani ya Ramadhani mtu akaweza kuswali vile vile na hizi suna za swala kabla ya swala za faradhi mchana wake, malipo yake yatakuwa namna gani ikiwa malipo mengine na malipo maradufu ila 70 dhafan, kwa zaidi ya 70,000 na zaidi. Kwa hiyo ikiwa mtu atasimama vile vile katika usiku wa Ramadhani na kisimamo cha tarawehe, kwa maana kama hadithi inavyotueleza hapa, anasamehewa na madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hiyo inatakikana muumini ajibidiishe, asitoshelezeke tu na kufunga mwezi wa Ramadhani mchana wake, alafu pengine akahudhuria vipindi vya swala vya faradhi, alafu usiku akadharau akabaki nyumbani kwake asiende kuswali tarawih. Hii ni ibada ambayo Mtume ameiweka katika mwezi wa Ramadhani, ambayo ni nzuri, ina fadhila kubwa, ina kheri kubwa. Anayeipenda na kuishiriki basi anasikia katika nafsi yake roho fulani, mwangaza au nuru au kheri fulani na furaha kubwa ambayo inakuwa katika nafsi yake. Lakini yule ambaye anaacha kwa kweli anakuwa katika hasara iliyokuwa ni kubwa. Faida gani kubwa zaidi ya kusamehewa mtu madhambi yake? Madhambi mangapi tunakuwa tumemkosea Allah katika miezi mingine yote, hatuhitaji kusamehewa. Kila muumini nataraji, kila mtu anapenda asamehewe madhambi yake. Kwa hiyo ni vizuri tukajitahidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuwa katika ibada hii ya tarawehe. Maana yake ni kusimama pamoja na imamu tukaswali naye tarawehe, na tukaswali tarawehe kwa maana kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, isiyo kuswali tarawehe tunaswali haraka haraka. Watu wengine wanaweza kuswali rakaa nyingi, kwa mfano rakaa 20. Katika khilafu baina ya wanachuoni ni rakaa 20 au rakaa 8. Sisi twende kwa maelezo tu. Kwa mfano tunasema watu wengine wanaswali rakaa 20. Haya, alhamdulillah, wameamua kuchagua kiwango kikubwa hicho. Lakini rakaa 20 zenyewe zinaswaliwa kwa haraka, spidi, yani kiasi cha dakika 3, 5 au 10, pengine rakaa zote 20 zimemalizika. Hii kwa kweli sio swala. Kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mnamjua mwizi katika swala? Wakasema hatumjui ya Rasulullah, mwizi ndani ya swala anaibaje ndani ya swala? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye anayedokoa dokoa katika swala yake kama jogoo anavyodonoa donoa damu katika kula kwake. Jogoo anadonoa ta ta ta, basi mtu huyu akiswali namna hiyo swala yake yote, huyu anaitwa ni mwizi katika swala, kwa maana swala yake haikubaliki. Na baadhi ya riwaya zinasema Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ile swala hukunjwa na malaika, alafu mtu akapigwa nayo usoni na kuambiwa ile swala inamwambia dhayaka Allahu kama dhayatani, Allah akupoteze kama ulivyonipoteza. Kwa hiyo ni muhimu kabisa kutulia. Kama zitakuwa ni rakaa 20 biha wa neema, Ambayo kauli yake kidogo zina khilafu baina ya wanachuoni, basi aswali watu kwa utulivu. Lakini iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa katika Ramadhani na nje ya Ramadhani, alikuwa anaswali rakaa 8, alafu anaswali na rakaa 3 za witri zinakuwa 11, na hii ndio iliyothibiti, na inatakiwa watu waswali kwa utulivu, kisomo kiwe ni kirefu, warukuu taratibu, waitidali taratibu, wasujudu, na waweze kufanya ibada hizi vizuri ili waweze kupata fadhila za kiamu Ramadhani ndani ya Ramadhani biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutasimama hapa, tutaishia hapo kwa siku yetu hii mpaka tutapokutana tena kwa mara nyingine. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey.